Mwaka 2025. Bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki. Tuendelea kuungana na watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church Makambako, kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni, na jioni ya leo tutakwenda kuungana na watumishi wa Mungu kutokea pale True Gospel Embassy Church tukiongozwa naye mwinjilisti Emelita Kiando ambaye Mungu amempa kibali jioni ya leo kwa ajili ya kuleta habari njema na nzuri kabisa kwako msikilizaji ambao unasikiliza Ice FM. Basi kukumbushe nambari ya simu ya kuhitaji maombi, basi utaombewa, lakini pia ukihitaji ushauri utashauriwa vizuri kabisa kupitia nambari hiyo ya simu ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni, na kama hujabahatika kuandika tutahitaji baadaye pia, ili kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa na namba hiyo kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kiroho zaidi. Muda huu nimkaribishe mtumishi wa Mungu mwinjilisti Emelita Kiando akiwa sambamba na mtumishi wa Mungu wengine wa Mungu. Naamini wako na habari njema na nzuri kwako mtu wa Mungu ambaye unasikiliza Ice FM. Karibu sana mtumishi wa Mungu Emelita Kiando, uweze kuwakaribisha pia watumishi wengine ambao wameweza kuambatana nao jioni ya leo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi tunashukuru sana ndugu Yeremia pamoja na fundi mitambo. Mungu awabariki sana kwa kuungana pamoja nasi na kukubali kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Amina. Amina sana.
Nimeongozana na watumishi wa Mungu. Mwinjilisti Debora Kaguo yuko hapa atawasalimia, lakini pia nina mtumishi wa Mungu anaitwa Mnyika Dembe yuko hapa. Tumeongozana nao siku ya leo, ni siku ya baraka, jeshi la Bwana linazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi bila kupoteza muda, nafikiri atawakilisha mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Debora Kaguo aweze kuwasalimia, na yeye ndiye atakuwa pamoja na mimi leo kwenye kipindi hiki. Basi naomba nikukaribishe Debora uweze kusalimia watu. Karibu.
Amina, asante. Bwana Yesu asifiwe wote mnayetusikia.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa ajili ya maandalizi mema, kwa ajili ya kuandaa masikio yenu, kwa ajili ya kulisikiliza neno zuri ambalo Bwana ameandaa kwa ajili yenu. Tunawakaribisha sana katika muda huu, tunakaribisha sana masikio yenu yawe karibu kumsikiliza Bwana kile ambacho amekusudia. Mungu awabariki sana, karibuni.
Asante. Basi naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru peke yako unayestahili. Asante kwa ajili ya wakati na muda huu umetuweka tena mahali hapa ili kuendelea kuwakumbusha wanadamu njia ipasayo kuiendea. Asante kwa sababu Mungu, yote haya ni kwa sababu ya upendo wako kwa wanadamu. Ninakushukuru kwa ajili ya wote walioko mahali hapa na ambao wamejiandaa kusikiliza neno lako la uzima ambalo Mungu unalituma kwenye mioyo yao siku hii ya leo. Baba, likalete mafanikio na matokeo katika maisha ya watu wako. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Amina.
Basi moja kwa moja naomba tufungue kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na wa 7. Msomaji wangu naomba unisomee.
Amina, nitasoma kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Amina.
Amina. Tunaona neno la Mungu siku ya leo linasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mstari wa 7 anasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki na aache mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona hapa Mungu anatukumbusha tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Manake wakati huu Yesu Kristo bado yupo kwenye kiti cha rehema, bado anapokea msamaha wa wanadamu. Ukienda kuomba msamaha, kuomba rehema, manake anakuitikia, anakujibu. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Manake unapomtafuta yeye anapatikana, unapomuita manake anajibu. Lakini hapa chini kwenye mstari wa 7 anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Haleluya.
Amina.
Tunaona hapa pointi, tumtafute Bwana anapatikana.
Tumuite atatuitikia. Lakini anasema mtu mbaya aache njia yake mbaya. Watu wengi tunapohubiri kwamba Mungu anataka tumrudie, mtu anasema mbona mimi sijawahi kutenda dhambi? Mbona mimi kanisani naenda? Lakini hapa B anasema na mtu asiye haki na aache mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe mtu unaweza ukawa unasali, lakini ndani ya moyo mawazo yako hayana kibali kwa Mungu. Upo kanisani unafika sawa. Kwa nini Mungu anasema na tumrudie? Manake upo kwenye msingi wa Mungu. Unaweza ukawa kuna mahali unafika unasali, lakini moyo wako si safi mbele za Mungu. Anasema mtu mbaya aache njia yake. Manake unaweza ukawa mahali unasali, lakini njia zako bado ni mbaya, bado humtumaini Mungu. Siku ya kwenda kule unaenda, lakini kuna njia ambazo unafanya shortcut, njia zilizofichika kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya njia za mkato kwa siri. Yaani unaenda kanisani Jumapili, lakini siku zingine kuna kitu mbadala ambacho unatumaini. Una njia mbaya Mungu ameziona. Anasema mtu mbaya aache njia zake mbaya. Lakini hapa pia anasema na mtu asiye haki na aache mawazo yake, amrudie Mungu. Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna mawazo, unaweza ukawa unasali lakini ndani unawaza nini? Yaani unawaza nini? Yaani unafikiri nini? Inawezekana unaenda kanisani lakini moyo wako umejaa huzuni, lakini hii huzuni kuna watu umewabeba. Yaani unaona kama jirani fulani ndio mbaya, au mtu fulani ndio mbaya wangu, mtu fulani ndio mbaya wa maisha yangu na maendeleo yangu. Yaani umebeba mawazo mabaya. Yaani ndani kuna chuki, kuna hasira. Anasema mtu asiye haki na aache mawazo yake. Haleluya.
Amen.
Unawaza nini ndani ya moyo wako? Leo Mungu anataka umrudie. Kuna vitu Mungu anataka kuzungumza na wewe, kusema na wewe, lakini mahali ulipo kuna vitu umevibeba kinyume na Mungu. Hujamrudia Mungu bado. Kwa hiyo Mungu anapotamani kuingia kwako, anaona kuna vitu umevibeba. Na ndiyo maana leo anasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Nakumbuka hili ni agano la kale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji wangu naomba unifungulie hiyo Isaya sura ya 40 mstari wa 29. Tutaona kwa nini Mungu anasema tumrudie yeye. Tuache njia mbaya, tuache mawazo mabaya, tumrudie yeye. Tutajifunza hapo kwa nini Mungu anasema turudi kwake. Naomba nifungulie hiyo Isaya 40 huo mstari wa 29.
Amina. Nitasoma Isaya sura 40 mstari wa 29. Amesema, huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Amina.
Naomba urudie tena.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Huyu ni Mungu anasema hivi, huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Ndiyo maana anasema mnitafuteni mimi maadamu ninapatikana, tena mniite madamu nipo karibu. Lakini mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake mabaya, anirudie mimi na mimi nitamsamehe. Hapa anasema huyu Mungu yeye huwapa nguvu wazimiao, huwaongeza uwezo. Choka, unaona huna nguvu, umekata tamaa, unazimia, umevunjika moyo, huna tumaini tena duniani. Wakati mwingine unajuta, unaona haya maisha, yani bora tu ningekufa. Lakini neno la Mungu leo ni habari njema kwako. Anasema nitafute mimi Bwana, ninapatikana, uniite mimi nipo karibu. Lakini hapa anasema huyu Mungu anawapa nguvu wale wanaozimia. Yaani unakata tamaa, umechoka, unazimia, yaani umefika sehemu unaona haifai kuishi, lakini yeye anasema yupo kwa ajili ya kukupa nguvu wewe. Kuna mtu unaona wewe ni maskini kabisa, huna uwezo wa chochote, anasema yeye huwapa nguvu wasio na uwezo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitarudia huu mstari. Anasema hivi, huwapa nguvu wazimiao, huwaongeza nguvu, humuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wewe unayeishi huna uwezo, huna msaada, huna tumaini, Huna mtu wa kukutia moyo wala wa kukusapoti kwa chochote. Umekosa amani, yani hakuna mtu anayekuhurumia. Mungu leo habari njema anasema nitafute mimi. Mahali ulipokaa hapo umekaa jangwani, hakuna mtu wa kukufariji. Agano hili halina mambo mengi, yani unachotakiwa wewe ni kumwamini tu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani yeye alimaliza kila kitu kwa ajili yako.
Amen.
Alilipa kila kitu, hakubakiza. Anasema yeye anakupa nguvu wewe. Anakupa nguvu wewe unayezimia, uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo, yupo kwa ajili ya kukusaidia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu twende kwenye kitabu cha Yeremia. Tutaenda kwenye kitabu cha Yeremia tuone Mungu mpango wake kwa mwanadamu ni nini, amekusudia nini kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Lakini usisahau kwamba tumeanza, Mungu anasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Kwa nini tumtafute Bwana? Manake yeye anataka akupe nguvu. Mahali ulipokata tamaa, mahali ulipozimia, ulipovunjika moyo, ulipochoka na maisha ya dunia hii, yeye anasema anakupa nguvu wewe unayezimia. Anakushika mkono, anakutia nguvu ili usonge mbele. Mungu yupo, yani umtafute kwa faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hasemi mwanadamu amtafute kwa faida ya Mungu. Yani Mungu yeye yani huna cha kumpa apate faida, ila umtafute akupe nguvu, akuinue ili uweze kuishi maisha mazuri kama alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba unifungulie hiyo kama umeiona Yeremia mstari sura ya 29 mstari kuanzia 11. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 nitasoma. Neno la Mungu linasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema huyu Mungu anataka akupe nguvu wewe unayezimia. Lakini hapa kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi wanadamu, ni mawazo ya mema wala sio mabaya. Lakini shetani ameweka uadui mwanadamu na Mungu. Mungu anapokuhitaji mwanadamu aweze kukusaidia, shetani ameweka kama Mungu ni askari, kama Mungu ni polisi, mwanadamu unamkimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapotaka kutengeneza urafiki na mwanadamu, anasema nirudie mimi wewe mwanadamu, nitafute mimi, nikaribie, nikaribie ili mimi nikupe nguvu wewe unayezimia. Lakini mwanadamu unakimbia. Hapa anajibu anasema kwenye Yeremia 29:11 anasema hivi. Yeremia 29 anasema hivi, mstari wa 11 anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Huyu Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Na toka mwanzo unaona Mungu alifanya mpango kumkomboa mwanadamu ili huyu mwanadamu aishi kwa amani. Shetani hakutakii amani wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unapokuwa na changamoto, umechoka, umevunjika moyo na matatizo, unapoenda kutafuta shauri kwa shetani, unapofika kwa waganga wanakwambia hapa inabidi ukachinje kuku, inabidi uchinje mbuzi, uchinje kondoo. Lakini unaona Mungu kwa huruma yake alimtoa mwanaye Yesu Kristo akamchinja, yani akachinjwa Yesu Kristo iwe sadaka, yani alilipa kila kitu. Yani akili ya mwanadamu sijui iko wapi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yani Mungu anakuita anasema, mimi ninakupa mawazo ya amani na kuwazia mawazo ya amani wala si mabaya, nakupa tumaini siku zako za mwisho. Hiyo njia unayoiendea siku ya mwisho, ni nani atakaye kukaribisha? Kwa sababu mwanadamu unajua baada ya maisha haya kuna maisha mengine yanaendelea.
Amen.
Nani atakupokea? Maadamu tupo chini ya jua, ujue utakufa. Hata aliyeokoka atakufa, hata wewe ambaye hujaokoka utakufa, hata huyo mgangu naye mtumaini mwanadamu atakufa. Lakini utaenda wapi?
Amen.
Ana tumaini gani wewe siku zako za mwisho? Huyo amekupa tumaini gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu una maisha mafupi, Mwanadamu ni mavumbi, ni udongo, mwanadamu ni manyasi yanayokatwa na kukauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mrudie Mungu wako kabla siku mbaya hazijaja. Unajilisha upepo mwanadamu, una miaka michache hapa duniani, lakini utakapoondoka utakuwa mgeni wa nani? Hapa Mungu anasema mimi ninajua mawazo ninayowawazia. Haleluya.
Amen.
Anasema ni mawazo ya amani, ni mawazo ya mema, wala sio ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu Mungu ni Mungu wa huruma sana. Agano la Kale alikuwa anasema, hebu tusome huo mstari unaofuata, mstari wa 12, msomaji wangu Yeremia 29 mstari wa 12. Endelea hapo.
Amina, nitasoma Isaya sura ya 29 mstari wa 12.
Ndiyo.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Yeremia.
Ndiyo, Yeremia 29 mstari wa 12.
Sawa. Ndiyo.
Nitarudia, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Unaona? Hapa anasema nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Mstari wa 13.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta. Nitasoma. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Amina.
Na Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nanyi mtanitafuta, anasema nanyi mtaniita, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Agano la Kale kila unaposoma anasema mtakaponitafuta. Huku kwenye Isaya anasema niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia kwenye Isaya sura ya 33 mstari wa 3. Lakini unaona huku tulikoanzia kwenye sura ya 55 ule mstari wa 6 na wa 7, anazungumza mwanadamu kumrudia Mungu aache njia zake mbaya. Anasema Mungu anakuwa pamoja na huyu mtu. Agano la Kale lote anataka mtu amuite, amtafute, yeye ataonekana. Amuite, amtafute, yeye ataonekana. Lakini habari njema Agano Jipya haina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Nitasoma hii Yeremia 55 mstari wa 6, alafu tutaenda kwenye Injili ya Yohana. Tutasoma Injili ya Yohana tutasoma sura ya 7 mstari wa 38. Lakini hapa narudia kwenye Isaya 55. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya, haleluya mafundi mitambo, haleluya. Bwana Yesu
Amen.
Amen.
asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Nitasoma Isaya sura 55 mstari wa 6.
Amen.
Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu.
Anasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Tumesoma kwenye Yeremia anasema hivi, nanyi mtakwenda mkinitafuta mtaniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Anazungumza kutafuta. Tumekuja kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia. Agano la Kale anazungumza kumwita, kumtafuta kwa bidii, yani utampata utakapomtafuta kwa moyo wako wote.
Amen.
Lakini hapa kwenye Isaya 6 anasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Kuna mambo mawili yalikuwa yanatembea, kumtafuta Bwana na kumuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amina.
Twende kwenye Yohana hiyo sura ya 7, Injili ya Yohana sura ya 7, tusome huo mstari wa 38. Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 38.
Amina. Nitasoma sura nani? Nitasoma Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 38.
Amen.
Aniaminie mimi kama vile maandiko ya nitasoma. Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amina. Utanifungulia na hiyo Yohana sura ya 3, utanisomea mstari wa 16 na wa 18. Lakini hapa tumeona anasema hivi kwenye Yohana 7 mstari wa 38, anasema hivi, aniaminie mimi kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tumeona Agano la Kale lilikuwa niite nitafute, lakini hili Agano Jipya anataka kuamini tu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Anasema aniaminie mimi. Manake ukiamini hili neno ambalo leo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, Yesu anakutua mizigo. Yaani ukiamini kwamba Yesu alimaliza kila kitu, hudaiwi. Wewe unayesumbuliwa unaumwa, ukiamini kwamba huu mzigo nilionao sio wangu. Haleluya. Ni shetani amenibambikiza huu mzigo sio wangu.
Amen.
Hili jambo ninaloteseka nalo mpaka nadaiwa kwa waganga sio kazi yangu. Yesu alilipa kila kitu. Huyu mganga anadai kuku kwangu, Yesu alitoa damu yake mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema aniaminie mito ya maji itatoka ndani yake. Manake hii mito ya maji alikuwa anazungumzwa Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu anafanya makao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tusome kwenye hiyo injili tena, Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 18.
Amina, nitasoma Yohana sura 3 mstari wa 16 hadi 18.
Mstari wa 16 na wa 18.
Amina. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 18. Amwaminie yeye hahukumiwi.
Amina. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, manake akauawa, akamtoa Yesu auawe, ili kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, huku asemi kila mtu amtafutaye. Haleluya.
Amen.
Lakini Agano la Kale anasema utakapomtafuta kwa moyo wako wote. Lakini agano hili anasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo agano hili hatuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jepesi, ni laini. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Anasema ili kila mtu amwaminie hatapotea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenisikiliza saizi umechoka na mzigo ni mzito.
Amen.
Yaani inawezekana unasema mbona nimeombewa mara nyingi. Swala si kuombewa, swala unaamini kwa Yesu huo mzigo alibeba. Haleluya.
Amen. Amen.
Unaamini kwa alimaliza kila kitu, manake kama unaamini kabla hujafika kuombewa huo mzigo Mungu anakuwa ameshatua. Haleluya. Yaani unasema shetani, nimekugundua, huu ni mzigo wako na huu ni uongo wako, mimi Yesu alishanilipia.
Amen.
Yaani uamini wewe, yaani ukiamini huwezi kufika hata kuombewa. Na ukiamini kwamba Yesu alibeba kila kitu, manake utakuwa tayari utafungua moyo wako, Yesu afanye makao ndani yako ili magonjwa yakimbie.
Amen.
Yaani wala hakuna haja ya kusema kufunguliwa. Unafunguliwa nini? Yesu akishaingia ndani giza linakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mstari wa 18 anasema hivi, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini manake yuko chini ya hukumu. Ndiyo maana shetani amefanya makao, kwa sababu anajua wewe bado hujajua kwamba haki yako Yesu alikulipia kila kitu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumalizie na Yohana sura ya kwanza kabisa mstari wa 29. Anasema aaminie, lakini kwenye Isaya tumeona anasema niite, nitafute. Alikuwa anazungumza kumtafuta Mungu na kumuita, lakini agano hili anasema kuamini tu. Kuamini tu, yani hakuna mambo mengi. Yani ukiamini kwamba huu mzigo nateseka nao, nazunguka na kuvunja laana, kuvunja mikataba, kumbe Yesu alimaliza, mi kuanzia leo nampokea Yesu, hilo jambo linakuwa limeisha.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amina.
Haya, tusome Yohana hiyo sura ya kwanza 29.
Amina, nitasoma. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Amen. Anasema hivi, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yaani Biblia ilishatangaza tangu mwanzo kwamba yupo aliyebeba dhambi ya ulimwengu wote. Kwa hiyo hata hapo naposema hakuna mtakatifu duniani, manake unatumia nguvu zako, umekataa kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Biblia inatuambia Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu wote. Hata kitanda cha mwanadamu kwenda kujitakasa, unaungama, yani unataka ujitakase, tubu dhambi, umalize uwe mtakatifu, huwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yupo aliyebeba dhambi ya ulimwengu, dhambi yako alibeba. Wewe inabidi umwamini huyu Yesu, uruhusu aingie kwenye moyo wako, yeye aliyebeba dhambi ya ulimwengu yote. Kwa hiyo Mungu anapomwangalia Yesu anakuona wewe ni mtakatifu, kwa sababu Yesu aliye mtakatifu yupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amen.
Basi mimi nawashukuru wasikilizaji.
Asante sana kwa kutusikiliza. Tunaona muda wetu unatukimbia, lakini tuseme tunawakaribisha sana kwenye ratiba zetu za ibada. Nitamruhusu mtumishi wa Mungu Mnyika aweze kusalimia, lakini pia atoe ratiba za ibada siku ambazo tunakutana pale kanisani na kuwakaribisha. Mtumishi wa Mungu Mnyika, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawashukuru wote ambao mmetega masikio yenu kulisikia neno la uzima ambalo limekujia jioni hii ya leo nzuri kabisa. Siku za kukutana pale kanisani, kanisa ni la True Gospel Embassy Church lililopo mtaa wa Chelesi, karibu kabisa na msitu wa Mission. Siku za ibada ni Jumatano saa 10:30 maombi na maombezi. Siku ya Ijumaa saa 10 kamili siku ya ibada, na Jumapili saa 4 kamili mpaka Bwana atakaposema ratiba yake imeishia. Asante.
Asante sana, tunashukuru. Basi kwa nafasi hii naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakubariki. Asante Mungu wetu na Baba yetu uliyeruhusu vinywa vyetu vinene maneno yako ya uzima. Tunaamini ni wewe ulikuwa unanena na watu wako, nasi tunajiacha mikononi mwako. Kila aliyelipokea neno hili Baba na kuthibitishwa ndani ya moyo wake, ukamfanyie wepesi akaweze kuchukua hatua na kukugeukia wewe Mungu uliyemuumba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunajiacha kwako, ratiba zote tunaweka mikononi mwako, tukiomba na kuamini, amina.
Amina sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Emelita Kiando kwa kuhitimisha vizuri kabisa.
Amen.
Basi nami niseme nambari ya simu ya kuweza kuwasiliana moja kwa moja na mtumishi wa Mungu mchungaji wa kanisa la True Gospel Embassy Church Makambako, mtumishi wa Mungu Loita Mgeni, namba ni 0764 81 97 77. Narejea tena 0764 81 97 77. Hapo utaruhusiwa kupiga simu yako pamoja na kutuma meseji ukieleza shida yako. Yawezekana unasumbuliwa na ugonjwa, unahitaji maombi, basi utasikilizwa pamoja na kuombewa. Lakini kwa wale ambao wanahitaji ushauri juu ya changamoto mbalimbali kwenye maisha yao, basi watapewa ushauri, na wale ambao watahitaji kufika kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church, basi watakuwa na nafasi ya kuweza kuelekezwa vizuri na mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni. Panapo majaliwa tutakutana hapa siku ya Alhamisi kuanzia majira ya saa 3:30 mpaka pale majira ya saa 4 kamili za usiku kwa ajili ya kuendelea kupata somo zuri kabisa kwa mtumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church. Mimi naitwa Yeremia Makwete, nikutakia usiku mwema, endelea kusikiliza ICL.